Nikwambie kitu wewe. Nikwambie kitu. Yaani chenga loko kama kazi hanyango. Yaani mdogo wangu asiporudi nyumbani asubuhi kesho kwangu, ama miguu yako na yakata. Wewe unajifanya ng'ombe. Yaani sisi Wasukuma tunafuga ng'ombe. Nyinyi si mnafuga watu, sisi tunafuga ng'ombe. Umesikia? Yaani wewe. Yaani kesho nisipomuona dada yangu wewe na kukata ama miguu yako haya. Wewe utaniona? Mimi nakwambia kabisa, yaani nakukata ama miguu yako haya. Wewe.
Nimefikaje hapa?
Sana Mkobani sana.
Kiukweli mazingira yamebadilika sana. Yaani ni tofauti na kipindi kile cha nyuma. Wakati naondoka kulikuwa kujachangamka namna hii. Yaani naona sasa hivi hata majumba yameongezeka. Na ninachoshangazwa naona Godi mwenyewe ameanza kunenepa sasa hivi. Ameanza kuweka hadi bleach.
Ni kweli, kwa sababu ukiangalia sasa hivi wawekezaji wamekuwa wengi sana, tena hasa huku tulipo sisi. Kwa hiyo wawekezaji wakiweza kusogea maeneo ya karibu, lazima mazingira yabadilike, kwa sababu pesa inakuwepo. Kwa hiyo ndio maana mazingira yamebadilika. Alafu swala la kubadilika bana, kuna mwanamke fulani hivi kashampata, kwa hiyo naona kidogo mambo yanakuwa mazuri.
Na ndio maana sasa hivi ameweka bleach.
Yeah.
Pia tulipata wasiwasi sana wakati haujafika. Ilikuwa bado kidogo tu ni mtume mdogo wetu akufuate kule mjini.
Huyu angepotea. Unajua mimi kule mjini nilikuwa nipo, lakini mambo yangu yalikuwa mengi sana. Si unajua harakati za mjini. Ipo siku na nyinyi nitawapeleka, mtashangaa sana kupaona kule.
Nani kanileta huko?
Unadhani ni nani wa kukuleta tofauti na mimi?
Sasa nimekosea wapi? Shida nini? Mpaka tuletane sehemu kama hizi.
Unapopakosea unajua sana mwanaume una mdomo kama mtoto wa kike. Yaani muda wote kwako unawaza kugombana. Alafu ukiachana na hivyo, una vitu vingi unavifanya ambavyo mimi sipendezwi navyo. Kingine, sina muda wa kupoteza na wala sijaja kuulizana maswali kujua hapa wapi hapa wapi. Sijaja kwa ajili hiyo. Nimekuleta humu ndani ili ujifunze na ujue kwamba hii ni dunia, na dunia mimi si mnaita kwenye ulimwengu wenu, miguu chini kichwa juu. Kwenye ulimwengu wangu mimi kichwa chini miguu juu. Sasa sijui unatembeaje kwenye ulimwengu wangu mimi. Utakaa humu ndani ya siku 14.
Ah, mamangu. Kwani nimekosea wapi? Mambo yanazungumzika haya mamangu. Nirudishe nyumbani tukayazungumze basi.
Utakaa humu ndani ya siku 14. Hautakula, hautakunywa, hautafanya chochote. Na najua ulishazoea kwenda chooni muda wote. Kwenye hiki chumba hautapata nafasi hata ya kwenda chooni. Nadhani nitakuwa nimeeleweka.
Lakini mke wangu, haya yanazungumzika. Nirudishe nyumbani tukama.
Nione unyanyue mdomo kama sijakudumbukiza ili dude. Utakaa humu ndani.
Mke wangu. Sasa unaachaje humu ndani? Fanya hivyo bana.
Kuna jambo ambalo tulizungumza katika simu, nadhani alikumbuka, na hasa hicho ndio kimekufanya uje huku. Kuhusu huyo mwanamke ambaye nilikwambia, kiukweli yuko vizuri sana, yaani amebarikiwa mashallah, kwa sababu umbo lake, macho yake, midomo yake, rangi yake, yani kiufupi ni mzuri. Niliweza kuongea na mjomba wetu sisi, akaweza kupeleka taarifa mambo ya barua, si unajua tena uwezo kukurupuka tu mtoto watu zee wetu unaenda kwa Umeona bana. Kwa hiyo alivyoenda kuongea naye vile, aliniletea taarifa kuwa mambo yako vizuri. Kwa hiyo nadhani hilo swala lenyewe limeshaisha, muda wote ule unaenda kuwa mwali.
Mimi nadhani kuhusiana na huyo mwanamke tungemweka kidogo pending, tukaangalia maisha mengine yanaendeleaje.
Lakini brother, si vitu vyako hivyo.
Halafu godi bwana. Ni vitu vyangu, lakini kwa sasa hivi naangalia kwanza maendeleo. Naangalia wadogo zangu kwanza, mnaendeleaje, mnafanyaje vitu vya msingi. Hivi vitu vingine ni vitu vya starehe tu. Wanasemaga macho
Umalaya tu.
Alafu nilisahau kuambia kuna zawadi zenu zipo kwenye begi. Niliwafanyia kama surprise tu.
Kwa hiyo ziko ndani.
Uhakika.
Twende.
Wewe Janeti. Wewe Janeti.
Nimezongwa na wachawi.
Nasema fungua wewe.
Wezi mimi ni madui ya dindu.
Ina maana ulisikii ndani eti. Wewe Janeti wewe. Yaani nasema fungua. Unafunga eti. Yaani mimi ndo mwenyewe. Yaani wewe kama unajifanya nunda, mimi ndo mwenyewe. Sisi tunafuka ng'ombe, unataka kufuka watu. Nakuonyesha. Yaani mimi unachokifanya mimi nakajua. Na ukunyuka nitakunyuka. Wewe pana tu uko ndani hivyo hivyo. Na nitarudi. Wewe nipotezea makazi yangu mimi nakaanza kuchunga ng'ombe naanza kusumbua watu hapa. Taona tu. Yaani asio wewe haina shida.
Ehe, wapi unakoenda? Na nilikwambia ni wazi kabisa unaondoka, nyumba iko chafu na vyombo vile vimejaa. Wapi unakoenda?
Samahani wifi, nilikuwa na haraka hapo mbele kidogo, nilikuwa naomba niende.
Nilikupa ratiba gani nyumbani kwangu? Nyumbani kwangu inatakiwa ufanye vile ninavyotaka mimi, sio unavyotaka wewe. Ina maana tunaona kwamba mwenye nyumba mimi nimekuwa tena sitaki. Vyombo vinatakiwa vioshwe vile. Kazi mimi nako vyoa, lakini vyombo vioshwe.
Sawa wifi, samahani pia kuna kitu nataka nikuulize. Wifi, na siku mbili sasa simuoni kakaangu. Na kaka kila kutoka lazima aniambie kwa sababu mimi ni mdogo wake.
Samani, hivi naweza kukutana na Jaja?
Jaja kwa sasa hawezi kukutana na wewe.
Sasa kama hataki kukutana na mimi, kuna mpango kweli wa kuweza kunioa mimi kweli kwa wewe unavyoona? Nikuulize swali. Wewe ni mke mwenzangu? Naongea na wewe, wewe ni mke mwenzangu? Wewe ndio mume wangu, mimi anakuhusu nini? Na siku ya pili sijamuona kakaangu. Kwa hiyo akitoka tena aje kukwambia mdogo wangu natoka, baada ya kuniaga mimi mkeo anakuja kukuaga wewe, si ndio? Yule ni mume wangu. Akitoka nitajua nini, akirudi nitajua nini. Hata akikaa mwezi mzima wewe hakuhusu. Kazi yako kula na kunifanyia kazi zangu na sio vitu vingine. Masuala ya kakako yanakuhusu. Wewe ni mke mwenzangu, umekuja kwenye nyumba yangu sasa kunitikisa na mwenye nyumba, si ndio? Sasa puyanga unakopuyanga huko, ukirudi vyombo vioshwe vile.
Sawa wifi, mimi naenda, lakini mimi sikukuuliza kwa ubaya. Nitaka kujua tu.
Muone kwanza. Kichwa kibaya. Ushakuwa mwenyeji tena. Maana umekuja juzi tu, leo nataka kupuyanga kila mji mtu akuone. Mtoto mdogo umenyata sura mpaka moyo.
Kwa sasa mimi sasa hivi na mwanamke mwingine. Ana mpango wa kumuoa mwanamke.
Hapana, hiyo sio kweli. Basi ninaomba nikutane naye please, fanya vyovyote vile.
Niweze kukutana naye. Mimi bila yeye siwezi kabisa kuishi. Yaani bila yeye siwezi. Ni mwanaume ambaye nampenda sana. Sasa ukiniambia hawezi kukutana na mimi naenda kuoa mwanamke mwingine, mnanipa mtihani. Naomba unisaidie. Mimi najua yeye ni rafiki yake sana sana. Huwezi kushindwa kunisaidia kwa hilo.
Ni vyema ungetafuta mwanaume mwingine ambaye anaweza akakuoa. Sawa dadangu?
Mimi sijakuomba wewe ushauri wako kwamba nani atamuoa nani atamuoa. Mimi ninachohitaji hapa niweze kukutana naye tu, japo hata lisali moja, na imani atanielewa.
Nimekwambia yeye hawezi kukuoa. Vipi wewe dada? Ni vyema ungetafuta mwanaume mwingine akuoe, afu unapotezea muda.
Kuna kitu nataka nikwambie au nikuulize. Unajua mimi na wewe tulikuwa tuna mahusiano muda mrefu sana. Tumefanya vitu vingi sana. Ila sasa tangu umeondoka hapa kijijini na kwenda mjini, umebadilika roho mpaka mwili. Umerudi umekuwa mtu tofauti kabisa. Mpaka nimejikuta nimefanya vitu vya ajabu kwa sababu yako. Sasa kuna swali ambalo mimi linanisumbua sana. Ni kweli unanipenda kutoka moyoni au kwa sababu ya vile vitu ambavyo nimevifanya?
Kuhusiana na upendo wangu kwako, uko vizuri sana. Mimi nakupenda. Na ukiachana na hayo ambayo yameshapita, sasa hivi natakiwa tugange yajayo. Kwa hiyo kwenye yajayo mimi nakupenda.
Asante kwa upendo wako. Asante sana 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 sana. Lakini pia kuna kitu mimi nataka nikwambie.
Unajua wewe ni mwanamke mzuri. Yaani wewe ni mwanamke mzuri sana. Na kila mwanaume ambaye amekamilika, nikimaanisha kwamba kila mwanaume lijali ambaye amebarikiwa na Mungu, kila akikuona lazima atokee kuvutiwa na wewe.
Basi nyoka ili nikuelewe, maana naona unaleta kona kona nyingi.
Hivyo yani nimekupenda jinsi ulivyo, mwenendo wako unaonekana ni msichana wa kutulia. Nahitaji kuwa na wewe.
Pole pia samahani. Mimi hapa nilipo nina mtu wangu na ninampenda, kwa hiyo siwezi kuwa na wewe. Eti nimekuona wewe nimwache mpenzi wangu.
Kama kweli unanipenda na mimi nakupenda sana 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 sana. Mimi nataka tuondoke kwenye hiki kijiji. Tutafute sehemu nyingine ya kwenda kukaa, ili mradi tu niwe huru na wewe.
Unataka tuende wapi?
Popote pale ambapo nitakuwa uhuru mimi na wewe.
Na kwa nini tuondoke?
Jaja, nimekaa muda mrefu sana nikikusubiria. Umesababisha nimeolewa na mwanaume ambaye hakuwa hata ndoto zangu. Yote kwa sababu yako. Afu ukiacha hivyo.
Shida imekuwa ghafla sana. Alafu unajua ndo kwanza nimefika kijijini. Alafu unataka tuondoke kweli jamani? Vipi kuhusu mdogo wangu? Kwa sababu naweza nikawaacha. Alafu mimi ndo kaka yao, nataka ukumbuke hilo.
Ndio maana nikasema twende sehemu yoyote ile ambayo nitakuwa na uhuru na wewe. Na kuhusu ndugu zako, tutaondoka nao. Utakapoenda na wenyewe ndio watakapokuwa.
Najua umekuja huko na swali lako, ila unajua kabisa jibu litakuwa ni Jaja atakubali. Sawa, mimi nimekubali.
Asante kwa kunikubalia. Sikutegemea kama utakubali. Nashukuru sana.
Karibu sana.
Nishukuru kwa hilo. Nimegundua kwamba wewe pia ni msichana ambaye sio muongo.
Ni msichana ambaye unasema kweli. Hiyo haitoshi kwa sababu ya mimi kuacha kuongea hisia zangu juu yako. Kwa vyovyote vile, niko tayari imagine na wewe. Nakupenda.
Oh, kumbe. Tukiachana na hayo yote aliyosema, naona hata haya mahusiano yenyewe hayana hata umuhimu. Maana hata mimi hizi siku mbili tatu hivi naweza nikaondoka. Hata hapo nikuja kwa usi yangu sio kwetu.
Ni wapi?
Hata sio mbali, kijiji cha mbele tu pale.
Pia hilo nalo halina shida. Kikubwa ni kukubali kuwa na mahusiano na mimi tu. Sehemu yoyote kwa utakuwepo mimi nitakufuata. Sababu ni upendo tu uliopo ndani yangu kwako wewe.
Upo na maneno mengi ya kushawishi, lakini pia ukiangalia na wewe nyumbani.
Okay, sawa, ila samahani, kuna kitu ambacho kikaa bado sijakwambia. Kwa sababu tumeanza kuongea bila kutambuana. Mimi naitwa Jay, sijui mwenzangu anaitwa nani?
Oh, mimi naitwa Najma.
Najma.